Inakuwaje? Karibu sana, hii hapa ni 69 Media. Mimi naitwa Ali Adabu. Bana, huko mitandaoni story ni moja tu inayomhusu mchekeshaji ama stand up comedian huyu maarufu kama Said Said ambaye hivi karibuni ameiteka mitandao ya kijamii by storm baada ya kufanya show pale kwenye tuzo za Samia Kalamu Awards na kufanikiwa kumchekesha Rais Samia. Lakini maneno ya watu wengi sana ilikuwa ni kumkosoa kile ambacho alikuwa anakitumia kama nyenzo yake ya uchekeshaji, yani maneno alikuwa anayatumia kumchekesha Rais Samia na watu ambao walihudhuria kwa asilimia kubwa akiwa ni viongozi mbalimbali wa kiserikali na mabalozi. Watu wanasema haikuwa poa kabisa jinsi alivyokuwa akitumia kuchekesha watu. Walikuwa anaongea maneno ambayo yalikuwa anamfanya rais kuonekana kama ni mtu wa kawaida sana kwenye taifa. So baada ya kuongea hivyo vitu, watu wengi walimshambulia kwa maneno. Watu kama kina Baba Levo waliongea mengi sana, lakini watu wakubwa sana kwenye upande mzima wa wanahabari, mtu kama Sky pia alitoa maoni yake na kuonyesha kutokupendezwa kwa kile ambacho amekifanya Said Said kwenye ile usiku wa tuzo wa Samia Kalamu Awards. Lakini cha kushangaza zaidi ni mtu ambaye anafahamika kwa uchekeshaji wake, huyu namzungumzia Masanja Mkandamizaji, ambaye leo kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na Said Said. Kwanza alikuwa amemposti Said Said, alafu baadaye akaandika chini ujumbe pale mrefu sana, na mimi nanukuu alichokiandika. Ameanza kwa kusema mdogo wangu Said Said, akaandika stand up comedy sio kitu rahisi kama wengi wanavyodhani, especially kwa kijana kama wewe ambaye ndio umeanza na ukasimama mbele ya rais kwa mara ya kwanza ukafanya vyema. Ile show na zile picha sio wote walipenda, kuna baadhi waliumia sana. Na ilipotokea Samia Kalamu Awards ukaalikwa tena, walikuwa wanakusubiri kwa hamu ukosee wapate cha kusema. Ulianza na punch kali hapa aka highlight zile ambazo walikuwa wamezitumia, akasema salamu kwa rais, ex wako, umepata dili nyingi, wanataka uende na rais, mheshimiwa rais angepata milioni 7, Ommy Dimpoz, kiongozi hawezi itwa Chris, Kevo na kadhalika. Hizi zote watu walicheka sana. Nisikilize kaka yako, you are the best, you are talented, you are shining like a star. Usiruhusu maumivu ya aina yoyote, kwa maana yataharibu kile Mungu ameweka ndani yako. Nimesikia eti rais hatakualika tena, waliongea naye wapi akawaambia hivyo? Kuna watu hawajawahi kuongea hata mbele ya madiwani. Sembuse nchi iko mbele inakuangalia. Inawezekana umepanga mipango vizuri, lakini ikavurugika kwenye stage. It happens. Na inawezekana baadhi ya wengine walienda kwa bibi na babu zao ili uharibu show yako. Inawezekana dunia ina mambo, mdogo wangu. Ninao ushauri wa kukujenga, nitakwambia private tukionana mdogo wangu, lakini ukija uje na sadaka. Akaongeza kwa emoji ya kucheka. Watanzania, tujifunze kuwasemea vyema vijana wetu wanaoanza kwenye game. Mnamshambulia sana bwana mdogo, tadhani nyie ndo mlimwalika kwenye show. Hakuna anayekataa kushauriwa, lakini shauri kwa hekima. Angekuwa mwanao au mdogo ungesema hivyo mnavyomsema Said Said? Shame on you. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Masanja Mkandamizaji. Inaonyesha kabisa Masanja ambaye kwa muda mrefu amehudumia game ya maigizo ya vichekesho na anajua kuchekesha ni nini na anajua ugumu wa kuchekesha uko wapi. Kwa hiyo yeye ameangalia katika engo yake ya uchekeshaji iko vipi. Kwa hiyo anaamini kwamba Said Said alikuwa sahihi kufanya kile ambacho alichokifanya na alikuwa ameandaa vitu vizuri, lakini huenda pia kuna vitu ambavyo vilitokea pale stejini, maybe labda kusahau, lakini pia alivyosema hapo issue ya kusahau, lakini pia issue ya bibi na babu zao watu kuwafata ili kuharibu ile show ya Said Said. Ndio ikanifanya pia niangalie hii posti ya lilianmwasha ambayo pia ameandika kuhusiana na issue nzima ya Said Said. Sasa lilianmwasha yeye ametuma video akiwa anaiongelea issue ya Said Said, akiiwekea kwenye engo nzima ya vita ya kiroho kwamba kuna watu hawajapenda kile ambacho Said Said alikifanya mara ya kwanza kwenye tuzo za comedy, kwa hiyo wakawa wanasubiri akosee tu ili watumie ile kama vita kwake, wamtengenezee vita kubwa sana. Na hapa chini baada ya hii video ya lilianmwasha ambayo nitakuwekea mwisho wa hii video hapa, aliandika ulimwengu wa roho uko very serious kuliko tulivyo navyo. Jikite kwenye sala, hiyo ndio njia pekee.
That is the only way to remain on top. Watu wengi wanahusisha hii issue ya Said Said na vita ya kiroho. Kwa hiyo msikilize Lilianmwasha kwenye hii video ambayo alikuwa akiongea akimshauri Said Said.
I'm imagining Said Said being my son, and if I'm a mother, kitu kama hiki kinatokea, ningejisikiaje? Ukiona umenyanyuka, umefika juu kileleni, dunia imekupigia makofi, naomba ujue uko katika hatari kubwa sana. Basi nenda mbele ya Mwenyezi Mungu na umshukuru na utoe sadaka, umwambie Mungu, ninaomba uniprotect kwa hiki ninachokifanya. Kwa sababu shetani aliyekukosa ukiwa umefika kileleni na kupigiwa makofi, huwa amekaa pembeni anakusubiria. Anasubiri urudi tu pale ili akuaibishe. Anasubiri urudi tu pale ili afanye yale aliyoshindwa kufanya siku ya kwanza umefika pale. Ndio maana nawaambia watu, ukiona umefika juu ukateremka chini ukawa uko salama, ukiona wanakuita tena wanakuambia urudi kule juu, hebu kabla hujakwenda, kabla hujakubali kiharaka haraka ukafikiria wewe una mashine ya kwamba wewe ndio utafanya vizuri all the time.
Bana, that's all. Mimi naitwa Ali Adabu. Hope so tayari umesubscribe na kubonyeza alama kengele na kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Bana, I'm signing out. I'm out.